Hela ya Mnyasa Media imemnasa Madevu wa Yanga. Eh bwana, Madevu wa Yanga, mambo vipi?
Eh bwana, ndugu yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha, Mungu ni mwema.
Mambo yanaenda?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana, kumekucha salama. Mungu ni mwema sana na Mungu ni mkubwa.
Toka ufungwe na Dodoma Jiji. Naona Madevu wa Yanga umejificha kweli kweli bwana. Uonekani?
Ndugu yangu, lazima nijifiche japokuwa nipo lakini nimepoa, kwa sababu matokeo yale sio mazuri na wengi wana Yanga hatuyatarajia. Lakini tumeonyeshwa kwamba football kuna wakati ina matokeo ya kikatili. Kwa hiyo sisi tunasema juzi tulipata matokeo ya kikatili sana, sababu mpaka dakika ya 90 bado sisi tunaongoza, lakini watu wakachomoa wakatuongeza. Ni maumivu makubwa sana ndugu yangu.
Nani aliwaponza?
Ukiangalia mechi ile kusema kweli kuna wachezaji wetu, baadhi ya wachezaji wetu kwenye kikosi wenyewe ile mechi wameitupa. Mimi bwana sipendi kupepesa maneno. Ukimwangalia kapteni wetu Bakari Nondo Mwamnyeto alifanya makosa ya kujulia mara mbili, alikosa mawasiliano mazuri na golikipa, kama ile goli la pili ya kusawazisha kafungwa. Ukiangalia golikipa wetu namba 1 Djigui Diarra, baada ya kufungwa ile ya kujifunga ile goli moja la Mwamnyeto akareact akaamua kutoka. Kwa hiyo ukiangalia vitu kama vile na ukija ukijumlisha nafasi kwa wanakosa washambuliaji wetu akina Dube, akina Maxi, mpaka akina Depo hivyo kuja kuingia nafasi ilitengenezwa lakini wakazikosa. Kwa hiyo Dodoma Jiji wakatumia zile nafasi kutokana na makosa yetu sisi wenyewe, wachezaji wetu wametuangusha mechi hiyo kusema kweli.
Wameangusha.
Wametuangusha sana. Na
Djigui Diarra vipi?
Djigui Diarra bwana, mimi nasema tu na hili jambo naendelea kulirudia. Hakuna mchezaji mkubwa kwenye taasisi sawa kama ile ya Yanga. Kama uongozi unaona yule bwana anataka kuondoka, kumbe nafasi aende. Kwa sababu Diarra sasa tulikuwa tunasema kwamba hii swala la Mtibwa kwanza alianza kwa Mtibwa unajua kuleta vurugu. Tukasema Diarra ni mara ya kwanza. Watu tukamchangia tukafanya nini tukamaliza lile swala lake. Lakini sasa mwenzetu yeye anakuja kuja tena swala kama hili, timu inatafuta ubingwa, anakuja kureact dakika za mwanzoni kabisa, hata kipindi cha kwanza kijaisha anaamua kutoka, hajaumia, hajafanya nini. Hata inaonekana kwenye dressing room kuna shida, kaibeba dressing room kaiweka kichwani kwake. Kwa hiyo sasa hivi Diarra, mimi narudi pale pale, anaipanda Yanga kichwani. Sasa hili swala kama tutaendelea kulifumbia macho sisi mashabiki, sisi ndio tunaumia. Yeye anachukua pesa, analipa mishahara hapa, sio kwao, ataondoka. Maumivu atabaki kwetu sisi. Kwa hiyo uongozi kama unaliangalia swala la Diarra, wakae makini sana. Mchezaji akishakuwa vile anakuonyesha makucha yake, wewe inabidi ukae naye chini. Cha kwanza utamuonya, ukiona kile ukimuonya hataki, haina namna, atafuta tu mbadala wake mwingine dirisha kubwa itakapokuja hapo.
Atata mwingine.
Sio kumng'ang'ania, kwa sababu leo ni Dodoma Jiji kamua kutoka, kesho tuna mashindano ya kimataifa, una National Ahli, una Mamelodi Sundowns anafanya vile afu anatoka, unafanyaje? Umeona kabisa alipotoka yeye mpaka muangalie ile. Mimi naambia watu, unajua kuna wengi sana mashabiki wa Yanga watakuja kufoka kusema kwamba mimi nafanya kitu kibaya, wengine watatukana. Sawa, tukaneni. Lakini muangalie Baka wakati Diarra anataka kutoka, Baka alireact, kwa nini huyu anatufanyia hivi? Mbona mwenzetu anataka kuwa kila kitu, wewe uko juu? Mpaka kaambia uongozi kama technical bench kama anataka kutoka mtoeni bwana. Umeona kile kitu? Sio kizuri. Timu tumeenda tumepoteza point 3 muhimu. Na sasa hivi ni resi za ubingwa. Sasa hivi tunatafuta ubingwa. Ina maana ukidondosha pointi 3 kuja kurecover mtani wako mpaka umeona mwenyewe. Tumedondosha pointi 3, mwenzetu kwenda kuchukua 3 na magoli 3. Huu ndio mpira wa Tanzania.
Na jana
Unapodondosha pointi mwenzako anaenda anafanya anarecover anachukua zile pointi, gap limepungua.
Na jana kule Chamazi kule timu yenu ya wanawake Yanga Princess wamechapwa goli 2-1 dhidi ya Simba.
Na
Dabi ilikuwa jana. Manake ni mwendelezo wa habari mbaya kwenu.
Mimi nina imani uongozi sasa ufikie sehemu. Tunamheshimu kocha wa Yanga Princess. Anafanya kazi nzuri, lakini mimi nasema aongezewe nguvu, wapatikane wanaume wa shoka pale. Angalia upande wa pili wenzetu, kocha wao nani? Mpira kweli ni wanawake, lakini kama unataka ushindani, mimi na imani Yanga ile ya wanawake na wachezaji wazuri, kwa sababu mechi yao hata jana nimeiangalia, unaonekana kabisa kuna pattern za kimpira zipo, ila kuna vitu vidogo watakiwa waongezewe. Sasa uongozi kwenye hili waangalie, watafute kocha mzuri waweke pale. Tuna malegend kibao tu wa Yanga wamepita, wakabidhi timu kama alivyofanya wenzetu, tuenda tukapata mafanikio. Lakini kama wataendelea kung'ang'ania Edna Lema, sawa ni kocha mzuri, hana tatizo, lakini kwa ushindani wa Simba hawezi kuipiku Simba, kwa sababu mimi nakumbuka msimu huu Simba katupiga nje ndani kama sikosei. Trip ya kwanza alitufunga goli 2, Bila hii jana katupiga 2-1, na mara sisi tunamkabidhi ule ubingwa kwa upande wa dada zetu kule. Kwa hiyo kuongezwa nguvu na imani tena kwenye technical bench na imani na sisi ile timu itakuwa inafanya vizuri. Lakini kama wataenda vile vile, itakuwa upande wa pili wanashangilia kila msimu tu.
Leo hii mnarejea tena kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Mnacheza na JKT Tanzania, kombe la SRDB Federation Cup. Mnakwenda kwendaje ili hali tayari kwenye ligi kuu mlishapoteza dhidi ya Dodoma Jiji chuma 3-2.
Kwanza ninachokiomba cha kwanza, kocha wetu leo Abdulrahman Mwalin, wale waliofanya makosa Dodoma juzi wote piga benchi mechi ya leo.
Wapigwe benchi.
Wote wape nafasi ambao hawajapata nafasi. Tuko tayari tufungwe na watu ambao wanapambana, ila sio watu wanaotengeneza makosa ya kujirudia timu inapoteza. Kwa sababu ukiwarudisha tena wale leo wakifanya makosa ndio utaanza kuleta vurugu kwenye klabu. Mimi nakwambia kweli. Wale kama ni mimi leo ndio sehemu ya technical bench, wale wote wanaanzia bench. Kutokana wajifunze na walichokifanya juzi. Juzi wamefungisha Yanga. Huo ni ukweli. Tia Sinki, tia Andambwile kiungo. Tia pale juu hata Depu waanze. Hao wanaokosa magoli wakina Shoboi tunawataka wacheze mpira leo. Wafia timu. Sisi tunacheza fainali 2022-23. Kiungo alikamata Shoboi na Mudathiri. Haya mambo hayajatokea. Umenipata? Tunaamini wachezaji wanakuja kutuangusha. Tukienda vile tulivyoenda juzi ya Dodoma Jiji, JKT na wana timu nzuri. Wanaweza katuumbua. Atie watu wale waliofanya makosa wakae bench, wajifunze kutokana na makosa yao.
Wajifunze kutokana Manake unataka kikosi ambacho atakipanga leo mwalimu kiwe tofauti na kile ambacho kilicheza dhidi ya Dodoma Jiji.
na makosa yao. Sasa mtu kwa kufungisha goli mbili, mtu kakosa nafasi nne. Wewe unamwanzisha kwa sababu gani? Kwani wachezaji bado tuna wachezaji 11 tu. Wachezaji wapo, wakina Ninju wapewe nafasi. Hii tunalia nalo. Hawa kina Ibrahim Bacca kama asingepewa nafasi wasingetusaidia. Makocha muelewe ili sio tunasema sisi. Tunataka wachezaji waliokuja Yanga, kila aliyokuja Yanga tuna imani uongozi umeenda kuchukua mchezaji ambaye umeona ataisaidia klabu. Kwa hiyo apewe nafasi. Hata kama anawekwa benchi kila siku hao anafanya makosa kujirudia, timu inalostika. Tunataka wakina Ninju nao wafanye makosa au wakina Sheani, tuone kama sasa hii timu sisi hatuna wachezaji wazuri. Lakini kama wachezaji wanawekwa benchi au wanaoaminiwa wanafanya makosa ya kujirudia kila siku, inakuwa sio. Kapteni ana makosa mengi sana ya kujirudia rudia bwana. Hivyo vitu tunavyoongea. Mechi ya Simba pale. Angalia ule mpira Selemani Mwalimu. Seri Paulo vile vile. Mpira anao yeye kaugadi yeye, watu wamekuja wamempoa mguuni. Baka ndio kaenda kusaidia ule mpira anauokoa. Sasa vitu kama hivyo vinajirudia mara mbili mara tatu, unampaje mtu nafasi? Tia Sinki, tia Baka, tia Andambwile, tia kina Sheani, tukimbizane na JKT leo, tunataka mafanikio sisi. Hautaki mbambamba, hata hivi hatutaki kwenda na majina. Mchezaji akikaa kwamba mimi nina jina kubwa, hii ni klabu kaikuta na taiacha. Sisi mashabiki tupo mpaka kufa. Wasituletee mambo yao, wanachukua mishahara mikubwa alafu timu wanaifilisha wao wenyewe wachezaji. Mambo yao sisi hatuwataki wananchi bwana.
Hamyataki kabisa.
Hatuwataki kabisa. Mchezaji ambaye anafanya vizuri ndio apewe nafasi. Mchezaji ambaye karizika na mafanikio aliyopata Yanga akae benchi. Tuliona hata Nasreddine Mohamed Nabi, tulimwona hata Miguel Gamondi, alikuwa mchezaji akikosea na mtia benchi. Acha angalii jezi. Alisema kabisa hapa nani kocha wetu huyu aliondoka Nasreddine Mohamed Nabi. Unakumbuka na kurudisha kidogo kisa cha Bernard Morrison. Wakina Saido alisema mimi sitoangalia jezi ya mtu au sitaangalia jina la mtu. Nitampa nafasi yule ambaye anafanya vizuri mazoezini na mwenye heshima nitampa nafasi. Tuliona Yanga ilisimama. Lakini sasa hivi inaonekana kwenye dressing room au technical bench ya ufundi la Yanga wachezaji wanakuwa wakubwa kushinda wale viongozi wale wakabidhi wale makocha. Sasa ikifikia hivyo timu tunaenda kuidondosha hii ndugu yangu.
Bwana mzee Madevu, nikushukuru sana.
Asante sana.